Twende na dhikri ya kwanza ambayo ni Qur'ani tukufu. Na Qur'ani tukufu ni dhikri, kwa hakika ni dhikri. Na ushahidi juu ya hili Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hakika sisi tumeteremsha Qur'ani na sisi tumechukua dhamana ya kuhifadhi, kwa maana ya kuilinda. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tuliyotanguliza kwamba kwa yoyote atakayejitenga na Qur'ani, basi ajue kwamba mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Aina nahnu al-yawma al-Qur'ani? Cha kujiuliza, tuko wapi sisi pamoja na Qur'ani? Si kwa vijana wetu, si katika maisha yetu, si katika shughuli zetu, si katika majumba yetu. Qur'ani iko mbaya, ni sisi tuko mbali kabisa na Qur'ani. Leo hii tazama katika madarisi nyingi, ukienda ukipata wasaa kwenda kutembea, utakuta waliomo katika madarisi hizo ni watoto wadogo ambao wamekuwa ni kero kwa wazazi wao, wakaona basi angalau waende wakamwachie mwalimu ili aweze kukaa nao. Kwa hiyo madarisi nyingi zimekuwa ni kama sehemu ya walimu kuwalelea watoto ambao wanapopelekwa katika madarisi hawana chochote cha kujifunza. Ima wale ambao pengine umefikia kuweza angalau kupata chochote katika ilmu ya Qur'ani, ilmu ambayo awalu ma yanbaghi an yutaallama min ilmi Allah, ilmu ambayo ni jambo la lazima kabisa linalotakikana lisomeshwe katika ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, al-Qur'ani. Lakini tuko wapi na Qur'ani? Kwa kuwa mbali na Qur'ani ni sababu ya maisha yetu kuwa na dhiki, kuwa na wasiwasi.